Sasa wakati shughuli imefunguliwa rasmi kabisa, Darwesh karibu. Karibu kae bwana. Karibu kae Darwesh. Shughuli imefunguliwa rasmi na wageni aina mbalimbali wametoka sehemu mbalimbali, wameshafika na mambo yameshakuwa mazuri. Wewe sasa uliokuwa mbali basi sogea, lakini niliwaambia kabisa kwamba hii shughuli inaruka live kupitia chombo cha habari ambacho kinamilikiwa na Almarkaz Swalihina Islamic Foundation, mkurugenzi wake akiwa ni Darwesh Idi Mubaraka, ambacho chenyewe kwa jina kinaitwa Saadat Online TV. Kwa popote ulipo ambapo unaposikia sauti hii, basi ili taarifa hii ikufikie moja kwa moja mkononi kwako au machoni kwako, basi ingia YouTube, andika Saadat Online TV. Moja kwa moja hii shughuli unaipata, na inaruka zaidi ya nchi 133 duniani. Zaidi ya nchi 133 duniani. Leo hapa wewe unaonekana. Sasa ukiongea vitu vya ajabu watu wanakufuatilia, alafu utapata mushkili. Kwa hiyo tafadhali, uko na ndugu yako mtumie message, mwambie ingie Saadat Online TV, shughuli yaingia, hata kama ikiwa iko Marekani, iko Indonesia, Saudi Arabia, Jamaica, South Africa, Morocco, India, popote pale duniani tunapatikana, hamna neno kabisa. Kwa hiyo sasa shughuli yetu sasa hivi imeshaanza rasmi na imefunguliwa, na alhamdulillah tumepata wageni mbalimbali, lakini tumezidi kuneemeka hapa kwamba tunaye mzee wetu Mzee Idi Mubaraka Kibwana kutoka Singida, tunaye hapa. Alhamdulillah mzee wetu huyu anatulea vizuri. Unaposikia sauti hii, basi kwa heshima yake na adabu ambayo ametulea vizuri, tunakushukuru baba kwa kuwepo na sisi na kushughulika na sisi, tunashukuru sana. Lakini nakushukuru Khalifa kwa kuacha shughuli zako zote kwa jijini Arusha kutukimbilia kwako hapa, kusitisha shughuli zako zote na ukafika hapa. Hakika Khalifa tunashukuru. Lakini pia mabwana wakubwa mtaniwe radhi kidogo, maana majina sijawatambua, lakini shekhe atanitambulisha hapa, maana wageni mbalimbali kutoka Kibaha, kutoka Mlandizi, kutoka Kimara, kutoka sehemu mbalimbali washafika hapa. Kwa alhamdulillah tunashukuru sana, tunashukuru sana sana. Lakini niwaelekee tu nyuma ya kamera yupo Mr. Ngasa anarusha matangazo haya, lakini mpishi wa chakula hiki Babdeo yuko hapo ndani anapika kichakula ambacho kinaruka duniani. Asanteni sana. Madrasa mbalimbali zimeshaingia hapa, lakini mfahamu kuwa hichi kituo ni kinalea watoto yatima na watoto ambao wasiojiweza, lakini pia hichi kituo kinatoa msaada aina mbalimbali ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini kitaluka hadi mikoani, ambayo shughuli yetu rasmi tunawasaidia wajane, akina mama wajane. Na hapa napozungumza tuna akina mama wajane ambao tuko nao bega kwa bega, ambao wanapatikana kata ya Wazo. Alhamdulillah tunawashukuru sana akina mama, kila ambapo pale sisi tunapohitaji basi mnakuwa na sisi bega kwa bega. Shukrani zetu za dhati ziwafikie. Tunawapenda sana mama zetu, wako hapa akiongozwa na mwenyekiti wa jumuiya hii ya kina mama wajane kata ya Wazo, yuko hapo na wenzake, lakini katibu amepata udhuru, ameelekea Tanga, sijajua kama amerudi ama hajarudi, lakini mwenyekiti ataniambia hili. Mwenyekiti ataniambia hili kama amerudi ama hajarudi. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana akina mama, karibuni, tunawapenda sana mama zetu. Kama nilivyokwisha tangulia kusema kwamba hilo ni jukumu letu la sisi Almarkaz Swalihina Islamic Foundation kuwa pamoja na nyinyi, lakini pia sio hilo tu, tunahudumia wagonjwa waliokuwa majumbani na wasiokuwa majumbani, ambapo naposema wasiokuwa majumbani wale waliokuwa hospitalini, ndio kibali kinatueleza hivyo. Si kulea tu watoto yatima, lakini kulea kina mama wajane Lakini kuwasaidia watu ambao wale wasiojiweza, kuwasaidia watu ambao wanaumwa, waliokuwa wagonjwa hospitalini, lakini majumbani, ndio jukumu letu sisi hapa Almarkaz Swalihina Islamic Foundation. Shughuli hii imehudhuriwa na watu mbalimbali, lakini pia kuna mheshimiwa diwani yuko njiani, muda wote huenda anaweza akafika hapa, lakini kikubwa shughuli ni dua. Dua maalum kabisa tumeiandaa chini ya uongozi wake Mheshimiwa Idi Mubaraka Darweshi, kwa kuiandaa shughuli hii. Nakupa pongezi sana kwa ajili ya kuiombea dua serikali yetu kama alivyokwisha tangulia kusema, lakini siwe na maneno mengi kwa sababu wakati umesha tutupa mkono. Kabla ya kumfikishia Sheikh Abdul Kadiri tutaanza na Qur'ani tukufu, lakini asante. Lakini mimi kama ni msemaji ripota wa Saadat TV, basi huwa naweka mambo sawa, alafu kisha huwa na wakabidhi wenye shughuli yao iendelee. Ikifika ule wakati wa kuongea, basi napata nafasi naongea kidogo, mwisho napeleka wenyewe kwenye shughuli yao. Kwa hiyo tutaanza na usomaji wa Qur'ani tukufu, alafu kisha basi tutaendelea mbele na shughuli yetu. Kwa hiyo asanteni sana. Hii ni Saadat TV, endelea kuifuatilia kutoka hapa makao makuu jijini Dar es Salaam, hapa Tegeta Kibo. Karibuni sana, karibuni.